Gũcokerithia Maathani 18:20.
No rĩrĩ, mũnabii ũrĩa ũkaaria kiugo na mwĩgerero akĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, kĩrĩa gĩtamwathĩte arie ũhoro wakĩo, kana ũrĩa ũkaaria ũhoro ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa ngai ingĩ-rĩ, no mũhaka mũnabii ũcio akue.
Aha. Aha. Okay, Bibilia ĩratũtarĩria atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ atũmwo no mathomete ũhoro ũcio. Atũmwo no mathomete ũhoro ũcio.
Ĩĩ.
Karibu.
Korera thome ĩyo kana we.
Enda wanaenda na agizo, wanaenda na agizo la Kristo, na ndio Biblia inasema nimepewa mamlaka. Kwa hivyo hili jina wanatumia ni mamlaka, sababu hiyo mamlaka nayo nimempea muende nayo. Unaona? Kwa hivyo wakienda kwa jina la Yesu, wanaenda na mamlaka ya Yesu. Kwa hivyo mimi nakubatiza kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ingekuwa hakutaja jina la Baba na Mwana na Roho akibatiza, ni kumaanisha hakuenda na jina hili la Yesu, wanaenda wakilitaja. Kwa hivyo katika jina la Yesu na kubatiza. Na kubatiza aje? Agizo niliyopewa na Yesu. Na ndio tunasema hata siku ya leo watu wa Sunday hawaabudu Mungu aliye wa kweli hata wakimtaja Yesu. Sababu ya nini? Agizo ya Yesu alikuwa na pumzika Sabato, lakini wao hawapumziki. Kwa hivyo si huyo Yesu, sababu matendo yao inakataa.
Si agizo
Kwa hivyo hii jina si ati ni jina walitumia jina la Yashua wakibatiza, lakini walitumia jina, yani mamlaka ya Yashua. Tumeenda na ni kama saa hii nimekuja kwa jina la Ruto. Unaona, sitakuja nikitaja Ruto, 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 Ruto. Hata kuna pahali pengine Biblia inasema jambo lolote mfanyalo lifanye katika jina la Yesu.
Kolosai 3:17.
Wakolosai 3:17, mkifanya jambo lolote mlifanye kwa jina la Si hata hapa tumekuja kwa jina la Yesu.
La Yesu. Keti ni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote ni
Hatujataja jina la Yesu, jina la Yesu, lakini mambo yote tunaifanya kwa jina gani?
Ni tumeagizwa.
Lakini tumesoma unabii, tumesoma kifo cha Yesu. Kwa hivyo nikisoma kinyume na Biblia sijaenda na jina la Yesu. Kwa hivyo mitume walibatiza kwa jina la Yesu sababu walitumia mamlaka ya Yesu.
Hiyo ni
Ingine moja. Siangeleta chai kwanza. Kwa hivyo jina hili walitumia wakibatiza kwa jina la Yesu ni kumaanisha walitumia agizo lile walitumwa na yule mkubwa wake. Hata kuna mtu mwingine katika Biblia nitaje tu, alitumwa aende na Daudi. Walipoenda kwa anaitwa huyo mama anaitwa aje? Yule mama alisema jina la bwana wangu ni Jina la bwana yangu.
Nilikuwa nataka tusome.
Walienda wakasema tumekuja kwa jina la Daudi. Lakini hawakutaja jina la Daudi. Walisema tumekuja, sasa wakasema kile Daudi alikuwa anasema wafanye, lakini walikuja kwa jina hilo. Unaona? Kwa hivyo tumetumwa na Daudi tukujie kondoo hii na hii na hii na hii na hii nipelekee Daudi. Kwa hivyo walitumia jina la Daudi kuchukua zile vitu, lakini si ati ni jina walikuwa wanataja la Daudi. Hata Daudi alipopiga Goliathu alienda kwa jina la Yehova, si ndio? Alienda kwa jina la Yehova, si ati alienda kufanya hivi kwa jina la Yehova, kwa jina la Yehova, kwa jina la Yehova.
Kwa mamlaka yani.
Alienda kwa mamlaka ya Yehova akaweza kumuua, sababu mamlaka ile amepewa ni Yehova, lakini huyo Yehova hakuenda akilitaja, alitekeleza kile Yehova alimtuma. Kwa hivyo hata akichukua ile mawe alichukua. Kwa nini hakuchukua kitu ingine akachukua mawe? Sababu Yehova ndiye alimuadvise achukue. Angechukua kitu kingine hangeenda na jina hilo la Yehova. Ni hiyo tu nilikuwa nataka kuongelea.
Na mimi nikiongezea hilo nguvu ni ya kwamba rĩrĩa tũroiga ũhoro wa mamlaka rĩ, mamlaka tũthiricaga mamlaka ma mũndũ tweka exactly ũguo atwamũricire. Koguo ingĩmwĩra aya ibuku rĩu rĩikare ũguo rĩrĩkunĩke, muge twamũricirwo atĩa, mũtigĩkorwo mũrĩikare rĩrĩkunĩke, mũtirahũthĩra mamlaka makwa, tiguo njugire. Nĩwona? Koguo rĩ, o toguo waiga, ta rĩu ndathoma ĩyo kĩrĩa, kwanza ndathoma na Gĩthũngũ. Samueli wa mbere, Samueli wa mbere 25. Samueli wa mbere 25 mweri wa kenda.
Tathoma ĩroiga atĩa? Samueli wa mbere 25 mweri wa 9.
Umeweka asali? Asali hujaleta.
Asali imeitishangwa kando, sasa hukuniambia.
Si dawa inakujaga na asali moja moja.
Inakuja hata siku hiyo ingine inakuja pamoja.
Ilete naye.
Aha.
Maakinya ho Babeli-rĩ,
Eh.
Ah, good.
makĩaria nake, makĩmũhe ũhoro ũcio wothe meĩtanĩtie na Daudi.
Eh. Ũgĩthoma na Gĩthweri wakasema haya maneno yote kwa jina la Daudi. Ũrĩa mathirwo no moka moiga twatũmwo nĩ Daudi. Rĩu Daudi atũtũmire atĩa? Makiuga ũrĩa rĩu atũtũmire. Nona? Koguo rĩtwa rĩrĩ rĩa Daudi rĩna mamlaka, no ciugo iria mararia rĩ ti ciao cia kuma kanua kao, nĩ iria Daudi augi.
Oigire.
Rĩu the same na waruta ũrĩa twewa nĩ rĩtwa rĩa Jesu rĩ, mamlaka maya mararuta wĩra ũyũ wothe naguo nĩ mamlaka marĩa maheirwo nĩ Jesu, no Jesu amaamũricire atĩa? Mkibatiza ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Koguo makibatithia arĩa rũĩ-inĩ, ũbatithio yes mara nĩ mamlaka ma Jesu na rĩtwa rĩa Jesu, no magĩkinya harĩa ũguo atwathire twĩke atĩa, rĩu tũgĩka ũguo twĩke atĩa rĩu? Koguo mageka na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho.
Amina.
Koguo no nginya mamlaka mokanagia atĩ nĩ maandĩko maugaga nginya ũrĩa ugaga nĩ mwene ndarĩrũmagia maathani make nĩ wamahe, tondũ kuonania nĩ ũĩ mũndũ na ena mamlaka make rĩ, nĩ wĩke ũguo akwamũricĩte. Na nĩ ũramũtambũra nĩ wĩke ũguo akwamũricĩte exactly ũtekũhĩtithania ĩ kana nĩ. Kana tiguo?
Nĩguo.
Ndamũhoya na rĩtwa rĩa nĩ cigana? Nĩ Johana 16. Johana 16 16. He handũ oiga atĩrĩrĩ, mbere mũtirahoyaga, mũhari wa 20 23 and 24. Johana tathoma Johana 6.
23. Na mũthenya ũcio wakinya, mũtirĩ ũndũ mũkanjũria ũrĩa magathirwo o rĩ. Mwahoya Ithe witũ ũndũ o na ũrĩkũ, nĩakamũhe na rĩĩtwa rĩakwa.
24.
Mbere ĩno mũtirĩ mwahoya ũndũ na rĩĩtwa rĩakwa. Hoyagai na nĩmũrĩheagwo, nĩgeetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre.
Haha nĩ aiga atĩrĩrĩ.